Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tanasha bwana, nimekuambia kwamba tuko naye leo sana kwa sababu kuna vitu vingi pia sana kaweza kuvifanya. Tuko naye sana kwa sababu kuna vitu vingi sana pia kaweza kuvifanya. Sasa Tanasha Donna Oketch bwana, ni kupitia akaunti yake ya Snapchat kuna vitu mbalimbali ambavyo kaweza kuvifanya, nimeshakuletea vyote na sasa hivi hapa bado tuko tunaendelea na kila ambacho Tanasha Donna Oketch bwana kaweza kukifanya kupitia Snapchat yake. Toka kuletea project zake, toka kuletea ujumbe wake pia ambao kaweza kuandika kwamba siku zote mtu ambaye anajiamini waga si mtu wa kupiga makelele. Siku zote mtu ambaye anajiamini yuko kimya, waga yupo kimya, lakini wasiojiamini mara nyingi waga wanabweka. Kwamba mbwa ambaye anajiamini kwa sababu ameweka hashtag wolf, kwamba mbwa mwitu, ni kiumbe ambacho kama ukikuta mbwa mwitu ambaye anajiamini waga apige kelele, lakini mbwa mwitu ambaye hajiamini unakuta mara nyingi anabweka hata bila sababu ya msingi. Unaona bwana. Kwa hiyo Tanasha sasa hivi yupo Tanzania, yuko amemshika Diamond Platnumz, anafanya kazi zake vizuri, lakini habweki, hapigi kelele kama kina Zuchu wanabweka kila siku. Mkamata bwana sijui ni nini. So Tanasha anaona kama ni wanabweka tu. Haya, amekuja hapa na kuandika tena ujumbe mwingine, ameposti hapa hizi ni picha ambazo yupo studio nyakati za usiku. Yupo studio nyakati za usiku. Anakwambia kwamba siku zote binadamu ukiwekeza katika muda, ukiwekeza katika nguvu, ukawekeza katika heshima, yani ukawa na nidhamu, heshima ya kazi, lazima ile kazi itakulipa. Yani ukiwekeza muda, nguvu, heshima ya kazi ambayo yoyote ambayo unaifanya, ile kazi lazima itakuja kukulipa one day. Hata kama sio leo, kesho, kesho kutwa, lazima siku moja hiyo kazi itakulipa. Tanasha Donna Oketch anaamini hilo. Tanasha Donna Oketch analiamini hilo, na ndio maana anasema the hours, time, energy and discipline will pay off inshallah. Unaona bwana kwamba there is always a story before the glory, kwamba siku zote kuna story nyuma, kuna hadithi fulani nyuma, kuna safari fulani nyuma ambayo waga mtu lazima aipitie ili kufikia neema za Mwenyezi Mungu. Unaona bwana, ili kufikia neema za Mwenyezi Mungu, ili kufikia mafanikio lazima utengeneze historia fulani, kwamba kuna historia nyuma ambayo mtu lazima uipitie ili kuhit kwenye a certain point, au sio? So yeah, ndo hivyo Tanasha Donna Oketch anakuambia the hours, time, energy and the discipline will always pay off inshallah. There is always a story before the glory, kwamba siku zote kuna historia fulani ambayo lazima mtu anaitengeneza kabla ya kupata mafanikio yake. Unaona bwana, mtu akianza kukueleza historia ya mapito yake mpaka kuja kufanikiwa, nadhani kila mmoja anayo na kila mmoja anasikitisha kivyake. Wewe unaweza ukajiona una historia fulani hivi ya upambanaji, lakini kuna mwingine ambaye akikuelezea kwake unaona huyu jamaa huyu alipambana kuliko hata mimi. So yeah, huyu akaja akasema Tanasha she is so beautiful. Yakaja akasema forever beautiful. Yakaja akasema kwamba yes, our Kenyan queen, our queen Tanasha Donna Oketch forever, my favorite mama NJ queen. Yakaja akasema still so hot, so sexy as always. Yakaja akasema kwamba our own Kenyan beautiful. Mwingine akaja akasema we love you Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema pia kwamba she is so beautiful, wacha kabisa, sina tu uwezo. Manake angefanyaje huyo? Yakaja akasema she is so cute our queen. Kasa kwamba spendi how Diamond Platnumz is treating you. Anasema kwamba hawezi penda mtoto akakuchukia mama. It's hard to believe. So hii hapa naamini Diamond Platnumz anamchukia Tanasha. Yakaja akasema kwamba wewe NJ tunakupenda sana mashallah. Yakaja akasema cool Donna, Kwa sababu kwamba so lovely. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu kiukweli kwako Tanasha Donna Oketch hawezi fika. Watu wanamwambia Tanasha ni mzuri kweli kweli. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch, you are so gorgeous Donna. Akaja akasema you look great Tanasha, kwa sababu kwamba mama Nasibu J mbegu safi. Akaja akasema mama NJ Donna kama Donna the boss lady. Akaja akasema amazing Donna, kwa sababu kwamba mke halali wa Simba na Masimba. Akaja akasema kwamba yeah, we love you so much Tanasha Donna Oketch. Hapa huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Tanasha Donna Oketch, you are so beautiful mama. Huyu akaja akasema extra gorgeous. Extra gorgeous. Akaja akasema pia kwamba so gorgeous. Akasema kwamba she is too pretty. Akasema kwamba I love you Tanasha Donna Oketch. Mwingine pia akaja akasema kwamba I love you Tanasha, we miss you so much. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch, we miss you our queen. Yakaja akasema kwamba nice, kwa sababu kwamba okay, kumbe hiki ni Kifaransa. Okay, sawa. Mwingine pia akaja akasema kwamba we love you Tanasha Donna Oketch so much. Yakaja akasema kwamba the decision maker Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema kwamba miss you girl, sasa kwamba tunasubiria nyimbo zako. Yakaja akasema so cute mama NJ. Yakaja akasema kwamba we love you Tanasha Donna Oketch. So yeah, watu hapo unaona wanasema wanasubiria wamemiss na wanasubiria nyimbo. Yakaja akasema kwamba can't wait for my baddest vocalist. Yakaja akasema kwamba can't wait kwa sababu kwamba I miss you, inshallah ikawe heri. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Akasema kwamba pretty face with beautiful lips.